Mwenu, na imekuwa ni furaha yangu, nimekuwa nikitamani kuipata siku kama ya leo, ya kwamba pengine nimekuwa nikijiuliza kwamba pengine mafundisho ninayotamani watu wayajue, watu wajue kama mimi ambavyo ninayaona, ninayasikiliza, ninatamani yananivuta. Pengine nilidhani vijana ni sehemu sahihi ya kupanda mbegu hii. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi huwa nasema natamani ningepata muda wa kuongea mambo haya na vijana. Kwa hiyo Mungu amefanya tuweze kuongea. Ninaomba msamaha kwamba nimechelewa. Nilizani ningewahi nikachukua na gari kabisa, nadhani nitawahi, kumbe gari ndio itanichelewesha kabisa, kwa sababu nilipofika tu kibaoni pale kuna foleni ilikuwepo hapa, magari hayaendi kabisa. Kwa hiyo ilibidi hata gari langu niliache huko, nimekimbia kwa miguu. Kwa hiyo lakini Mungu ni mwema, amefanikisha katika yote. Nadhani mmenisamehe. Amen. Basi moja kwa moja nataka tuanze somo letu la leo. Somo letu la leo ni swali. Swali lenyewe andika tu kwamba ninaona nini. Andika tu kwamba ninaona nini. Ninaona nini. Basi upungufu wa macho kidogo, taji macho manne. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema katika zawadi au gift ambayo Mungu amempatia mwanadamu sio gift ya kuona kwa macho haya ya kawaida ambayo wanasema ni gift of sight, lakini ni zawadi ya kuona kwa macho mengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema ingekuwaje furaha kama sisi sote tungeweza kujiona kama Mungu anavyotuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungeweza kujiona kama ambavyo Mungu anavyokuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Je, ingekuwa furaha ya namna gani kama tungeweza kujiona kama Mungu anavyotuona, au kuona kama Mungu ambavyo alitamani sisi tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki kingekuwa ni kitu kimojawapo cha kuvutia sana, maana inasemekana ni uwazi kwamba vitu vyote tunavyoviona, hata Biblia imesema kwenye ile Waebrania sura ya 11 kwenye ule mstari wa 6, inasema hata Mungu mwenyewe katika vitu tunavyoviona havikuumbwa kutokana na vitu vilivyokuwa vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviona au kitu chochote kipya hakiumbwi au hakiji kutokana na hivi vitu tunavyoviona. Kitu chochote kipya kinapokuja, kinapokuwa kimetokana na hivi vitu tulivyonavyo vya kawaida, wala hakimplace. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna anayeona kama ni kitu cha maana mtu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inapotokea kitu kimekuja ambacho kila mmoja anaona ni kitu ambacho hakitokani na hivi tunavyoviona, kila mmoja anasema ndio, hiki ni kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maendeleo ya dunia hii unayoyaona hayajaletwa na watu wanaoona kwa macho haya ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Yanaletwa na watu ambao wanaweza kuona kwa macho mengine tofauti na haya tunayoyaona. Kwa sababu macho haya tunayoyaona yanaweza kuona tu vitu hivi vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako macho ambayo Mungu amempa mwanadamu, ambayo ni namna ambavyo Mungu mwenyewe anaweza kuona vitu. Ndivyo na sisi tulivyoumbwa, kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo tunao uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu, ambao tunaweza kuona vitu ambavyo havijakuwepo leo vikatokea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ule uwezo wa kuona jambo ambalo halipo leo litatokea kesho ukaliona leo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili linaitwa ni maono. Bwana Yesu asifiwe. Maono au vision. Maono au vision. Kwamba Biblia yenyewe inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tafasiri nzuri. Tafasiri nyingine huwa watu wanaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya kuangamia ni kama inatisha, lakini maana yenye mantiki hasa ni hii ya kushindwa kujizuia. Nafikiri tutakapoendelea mbele utaelewa kwa nini hii maana ina maana nzuri zaidi kuliko ile ya kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuangamia ni mwisho wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unaangamia baada ya kuwa umepita process nyingine ndefu ya kuwa umepotea, ndio utafika mwisho kule unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana hii nzuri kabisa ya kwamba watu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Mithali ya 29:18. Kwa hiyo watu wengi ukikutana nao wanasema maisha haya siyawezi kwa sababu maisha haya pengine mimi sina cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Pengine mtu anasema wewe unasema tu mimi nataka kufanya biashara lakini sina mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno hili, masomo haya yananiambia kwamba mtaji sio issue ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapotaka kufanya kitu huhitaji mtaji wowote kufanya kitu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuumbi kitu kutokana na vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya vitu kutokana na vitu visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoenda bank unataka mtaji wa biashara yako, huwa wanakuomba kitu fulani kinaitwa tupe business plan, tupe mchanganuo wako wa hii biashara utakayoenda kuifanya tuone. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa akili za kawaida unadhani wanataka yale mahesabu yako, lakini wale watu wana akili sana, hawahitaji mahesabu yako. Wanataka kuona, je, ndani ya huyu mtu is there a vision? Kuna vision, kuna maono. Hawako kuja kuwekeza hela kwenye kitu ambacho cha kawaida. Wanatafuta kwamba kitu gani kikubwa kilichoko ndani ya akili ya huyu mtu. Ndicho kitu ambacho wanataka kutepa, ndio kitu ambacho wanataka kuwekeza.
Hata investors, fuatilia wawekezaji. Unasikia labda hii lugha kwa watu wanaofanya mambo ya IT wanaweza kunielewa. Startups za mambo ya IT, kwamba kampuni zinazoanza labda wafanya biashara fulani labda ya applications au ya nini. Unakuta wanasema tuna raise fund, tunataka kukusanya mtaji kwa ajili ya kukuza hii biashara. Kwa hiyo wanatangaza kwamba tunahitaji wawekezaji kwenye hii biashara yetu. Baada ya wazo lao kuliweka kwenye soko likaanza kupata nguvu, basi wanataka mtaji wa kuongezea. Kwa hiyo wale wawekezaji wanachokuja kuangalia, wanakuja kuangalia brain behind this. Wanaangalia potential kwamba hiki kitu kinaenda kuwa kitu kikubwa au hiki kitu kitafeli tu ikifika pale. Kwa hiyo kinachoangaliwa, je, una maono katika hilo jambo unalolifanya? Je, unatembea katika kile ambacho ulikiona huko nyuma na uko kwenye safari ya kukifuatilia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye maono hawezi kusimamishwa na kitu chochote asifikie ile ndoto aliyoiona, madam alikiona kitu ambacho akatamani niwe kama kile kitu nilichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na hicho kitu hatuwezi kupata msukumo wa kufanya kitu ambacho kinaweza mtu yeyote akaangalia akavutiwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakipo. Kuchukua vitu vinavyoonekana na kuvibadilisha badilisha ukavifanya vya kwako, ukaanza pengine kuuza, kumpelekea mtu, si wazo linalomtikisa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii hebu njoo na wazo ambalo halijawahi kuwepo, uone kama unahitaji kwenda kumwomba mtu hela ya kutekeleza hilo wazo lako. Hayupo. Tutakuja, tutapanga mstari, na mimi nataka niwekeze hapa, na mimi nataka niwekeze hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maono ni kitu kimoja cha msingi, kwa sababu dunia hii imejengwa na watu wenye maono pekee. Hakuna mtu yoyote ambaye uliza vitu vyovyote unavyoviona duniani hapa. Tuko watu bilioni karibia 7 sasa hivi au zaidi. Lakini watu waliofanya vitu ambavyo vinaifanya hii dunia ionekane inaenda mbele pengine hawafiki, tuweza kusema hawafiki hata asilimia sijui ngapi, hata 0.0000000 ngapi hawafiki. Ni watu wachache. Je, unatamani kuwa miongoni mwa watu hawa wachache? Tunaongea haya kwa sababu mambo haya ni msingi kuongelewa katika umri sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya hatuwezi kuyaongea kwa watu ambao pengine umri wao wanaona umeshaenda. Lakini kwa kijana ambaye ndio anaingia kwenye haya maisha, ni muhimu mambo haya ayajue, ili anapopambana kwenye haya mazingira awe na taarifa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza haya kama taarifa sahihi kwa kijana, ili aweze kujua kwamba kuna hiki naweza nikakitumia kuweza kuishi kwenye hii dunia wakati Tunaendelea kumsubiria Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaweza akasema mambo hayo nafundisha ni ya duniani hapa tu. Hapana, tutakapoendelea utaona kwamba mambo haya ni ya kimungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuona kwamba hata kama utakuwa na vision yako, lakini kama vision yako huta link, huta connect na ile vision kubwa ya Mungu, vile vile utahangaika sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi binafsi kwamba pamoja na kwamba unaweza ukajua kitu ambacho unataka kukifikia, lakini kama ukikibeba kama cha kwako, kama wewe, pasipo kukilinki na maono makubwa ya Mungu, hakiwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tu ambapo vision zetu, maono yetu ya mmoja mmoja, tutakapo ya link na corporate vision ya Mungu, ndipo tutakapoona yanaanza kuleta matokeo. Sababu ni kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka kusudi ndani yetu kutimiza jambo fulani la kimungu ambalo Mungu alituumba kwa ajili yake. Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuentertain wengine au kuwafurahisha wengine. Hayupo. Ukikuta mtu anasema kazi yake ni kuwavutia wengine, ujue hayo ni mawazo yake. Hakuna hata kitu kimoja ambacho kimeumbwa kwa ajili ya entertainment. Wala even for beauty wanasema, hata kwa uzuri, kwamba huyu ameumbwa kwa ajili ya show off ya uzuri. Hapana. Kuna kusudi madhubuti ambalo Mungu aliliweka ndani ya mwanadamu kwa ajili ya kutimiza kusudi maalum la Mungu ambalo anataka mwanadamu huyu alitimize. Na kwa kutimiza kusudi la mmoja mmoja ndiko pale tunapoweza kutimiza lile kusudi kuu la Mungu la pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mafanikio yetu, kuna feedback au kwa vile nasogea. Mafanikio yetu ni ya muhimu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analazimika sisi tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema jambo hili, nadhani mliowahi kunisikiliza mnafahamu kwamba Mungu anataka tufanikiwe, na uwezo wa kufanikiwa aliuweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotuumba sisi, nia yake ni kuhakikisha kwamba kila mtu analifikia lile kusudi. Na kufanikiwa kwa mwanadamu ni pale anapotimiza lile kusudi ambalo alitengenezwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa sio kuwa na pesa nyingi. Kufanikiwa sio kupata chakula na kushiba. Kumbuka yule tajiri aliyesema kwamba sasa nimejaza maghala na kila kitu, ngoja nile nishibe, roho yangu pumzika, kwa sababu ya kupata chakula cha kutosha na kila kitu anacho. Kwa hiyo hayo sio mafanikio ambayo Mungu anayangalia. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapotimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuitia hapa duniani, ndiko pale ambapo unakuwa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote anapotengeneza kitu chake, kusema nimetengeneza gari nimefanikiwa, ni pale ninapoliona gari linatembea linafanya kila ambacho nilitaka lifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilisema nataka gari likimbie spidi mpaka 180 na nikalitest kwamba linaweza kwenda kilomita 180 na likienda barabarani likashindwa kwenda kilomita mpaka 180, ina maana hiyo product yangu imefeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aibu ni ya nani? Aibu ni ya gari? Aibu ni ya mtengeneza gari. Kwa hiyo vivyo hivyo Mungu wetu, kwamba wewe unapofeli kwa kufuata taratibu zote, umefuata kanuni zote, lakini ukafeli, aibu ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu hayuko tayari kupata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona umefeli ni kwa sababu umefeli kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kufuata kanuni za kupasi, sio Mungu. Na hapo Mungu anakuwa hahusiki. Kwa hiyo hata magari, gari likiendeshwa pasipo kufuata kanuni likapata ajali, sio hasara na wala sio tatizo la mtengeneza gari, ni tatizo la mtumiaji wa gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo ilivyo hata kwa Mungu, kwa sababu sisi ni bidhaa ya Mungu. We are God's product. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatarajiwa kwamba tutaperform kama tulivyotengenezwa, as per specifications. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyotengenezwa kwamba utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hivi, na Mungu alikutesti kabla hajakuruhusu kuja hapa. Kama ambavyo gari litakuwa tested kule kiwandani kabla haijaachiwa kuja huku, ndivyo hivyo na Mungu amekutest. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusema mimi siwezi kufanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Pengine huwezi, kila ambacho huwezi si kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako, ndio maana huwezi. Ila ukikipata kila ambacho Mungu alikiweka ndani yako, huwezi ukishindwa, kwa sababu uwezo wa kitu kufanya kitu chochote uko ndani ya kitu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakiwekwi nje. Uwezo wa gari kutembea kilomita 180 kwa saa hauko nje ya gari, uko ndani ya gari yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe uwezo wa kuwa kila ambacho unatakiwa kuwa hauko nje ya kwako, uko ndani ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtu utakayemlaumu kwamba mimi sikufikia malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana uwezo wa kuwa kila ambacho Mungu alitaka uwe hauko nje yako, hauko kwangu, hauko kwa pastor, hauko kwa baba yako, hauko kwa mama yako, uko ndani ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna namna unaweza ukajitetea. Bwana Yesu asifiwe. Na taarifa hizi tunazojifunza leo na vipindi vitakavyofuata ni taarifa muhimu, kwa sababu zinataka sasa kukuonyesha wewe jinsi ulivyo, the original image ambayo Mungu alitaka uwe. Uione picha yako. Hebu assume leo hii wewe ungeona picha yako live, wewe ni president of this country. Umesimama hapa, you are a president of this country. Kabisa live umejiona kwamba mimi ni rais, na wakaambiwa ni rais wa mwaka 2030. Bwana Yesu asifiwe. How will you behave afterwards? Utaanza kuishije baada ya hapo? Utaanza kuvaaje baada ya hapo? Utaanza kutembeaje baada ya hapo? Utaanza kutembea na marafiki wa aina gani baada ya hapo? Je, utaendelea kuwa na marafiki wale wale? Je, utaendelea kutembea vile vile?
Je, utaendelea kudharau mambo vile vile kama sasa hivi? Haiwezekani. Utajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. You will be prepared. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unajiandaa. Ndivyo ilivyo. Mungu wetu anapotuonyesha kila ambacho sisi tulipashwa kuwa, hautatulia, maana utatamani kuwa. Hakutakuwa na kitu kingine kitakachokufanya usifanye kile unachotaka kufanya ufikie pale. Mengine yote utayaweka kando. Niache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If you know, kama unajua wewe ni doctor, baada ya miaka 6-7 ijayo, huko pengine sekondari leo, binti, unajua mimi ni daktari, baada ya miaka 6-7 uko mbele, uko unasoma, uko level, utakubali kufanya vitu ambavyo vinaweza kukufanya ile ndoto yako ishie hapo katikati? Je, utakubali? Kijana anakwambia nakuvisha lini, nataka nikuoe. Uko form 1, form 3, form 2. Na wewe umeshaona hii ndoto, umeshaiona. Utakubali kuvalishwa ring ya uchumba? Nani? Nani will agree? Hakuna atakayekubali. Utamwambia asante, natamani iwe hivyo, lakini kwa kufanya hiki nitashindwa kufikia pale. Tunafeli wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunafeli wapi? Naona umeanza kuona wapi huwa tunafeli. Sisemi mimi nilishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kama wewe na sikuwa na hizi taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kuzipata baadaye huku, lakini nilipokuja kulinganisha nikakuta kwamba kuna kitu kama hiki kilikuwepo, kuna kitu kama hiki kilinipush. Yaani ni kwa neema ya Mungu nilijikuta napita nafanya vitu kama hivi bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe. I was wondering, nilikuwa nashangaa kwa nini nilikuwa na msukumo wa namna hii. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaweza kunistopisha kwenye kile kitu nilichokuwa nakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uwezo wa kukaa ndani toka asubuhi mpaka jioni usiku pasipo kutoka nje. Watu wanajua sipo, lakini nipo, na sio nimelala. Na tabia hiyo imekuja imenichukua mpaka leo. Mimi si mtu wa kutoka toka sana nyumbani. Najikuta tu niko nikishakamata kitu nakaa na hicho kitu, nakaa na hicho kitu. Nimeona manufaa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu nilikiona. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema bado nikiwa mdogo na wengine tulikuwa wengi, lakini niliamua kuwa tofauti makusudi.
Mimi nimekulia kwenye jamii ya wafugaji na wakulima. Kwetu vijana wa wafugaji tunapenda sana kwenda kuwinda. Bwana Yesu asifiwe. Mnapoenda kuchunga, mnaenda na mbwa wenu kwa ajili ya kuwinda. Kwa hiyo mnapofika kule, ng'ombe mnaweza mkawa na ng'ombe hata 300, mmechanganya wote wakawa labda 300. Mnawaacha huko, mnaanza kufukuza digidigi, sungura, sijui nini. Mko company hata ya watu 20. Mimi jambo hilo ilifika mahali sikulipenda. Sikupenda, nikawa sitaki kwenda kuchunga kwenye jumuiya ya wachungaji 200. Nikienda kuchunga naenda peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nikienda kuchunga, nilikuwa napenda kuchukua kitabu changu cha kusoma. Kwa hiyo ilikuwa shida mimi niwe na kitabu nasoma alafu tunakimbiza digidigi, haiwezekani. Yani tuko tofauti. Na hapo naongelea darasa la 3, la 4, la 5. Kwa hiyo nilijikuta siwezi kukopu na yale makundi. Kwa hiyo nguvu ya kile unachokiona kiko mbele yako, ukikijua hakuna kitu kitakacho kufanya uache hiyo njia upotelee huko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mifano mizuri. Kwa hiyo hii ndiyo maono. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maono ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maono yanakuthibitishia kila ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ni kusomee baadhi ya maana ambazo ninazo hapa. Ya kwanza kabisa ni kwamba maono ni kuona kesho kabla haijakuwa. Na tukasema katika ile Methali 29:18 kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kuna mama mmoja wa Kiyahudi, kipindi kile Wayahudi wanauawa kule miaka ile ya 40 na kitu kule, wakati wanauawa na utawala wa Hitler, walikuwa katika ile nchi ya Holland. Kwa hiyo mama huyu akawa nyumba yake ikatumika kuwaficha baadhi ya Wayahudi ambao walikuwa wanatafutwa kuuawa. Kwa hiyo mama huyu akaja akakamatwa na wale wanajeshi wa Hitler, wakawekwa ndani pamoja na dada yake. Kwa hiyo alikaa gerezani miaka mingi, na baadaye dada yake akawa amefariki akiwa gerezani. Kulikuwa na mateso mengi sana. Kama ukitafuta historia ya ya Wayahudi kuuawa. Kwa hiyo walikuwa wanawekwa kwenye kambi ambazo walikuwa wengine wanaunguzwa hata kwa mafuta. Na anasema kwamba anakumbuka namna ambavyo walikuwa wanawake kwenye gereza lina wanawake lakini walinzi ni wa kiume. Anakumbuka namna ambavyo walikuwa wanapita mbele ya wale walinzi wakiwa uchi. Mateso ambayo walikuwa wanafanyiwa, na dada yake alikufa kule ndani. Kwa hiyo mama huyu siku moja baada ya kuwa ametoka akawa mhubiri mkubwa, akawa anatembea anazunguka nchi mbalimbali, anahubiri kwa habari ya kusamehe. Maana kuna siku moja alikuja kurudi Holland baadaye, akaenda kwenye kanisa moja akakutana na yule baba aliyekuwa mlinzi kwenye ile gereza. Lakini huyu mama anasema ilikuwa ni ngumu, na yeye sasa alikuwa tayari ameshapita kila mahali, anasema kwamba habari za kusamehe, na alichokuwa anakiongelea ni hayo hayo kwamba anasamehe yale aliyofanyiwa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini ilibidi amsamehe huyu mzee. Kwa hiyo siku moja akaulizwa na waandishi kwamba ni kitu gani katika miaka hii ya kwako ya una miaka karibia 80 lakini bado una nguvu na endelea mbele. Mama huyu akasema, ukiangalia huu ulimwengu kwa macho haya unakutana na huzuni, unakutana na shida, unakutana na mateso, unakutana na matatizo. Na ukiangalia ndani kwako unajikuta vile vile unapata huzuni, matatizo, shida, depression, distress. Anasema lakini ukiangalia juu unapata tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno haya mama huyu alikuwa anamaanisha kwamba kwa hiyo tukiangalia mambo kwa macho haya ya damu na nyama, utaishia kuwa depressed, utaishia kuchoka, utaishia kuhuzunika, utaishia kuona mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukibaki mwenyewe unafikiria ndani kwa ndani, ndio inakumaliza zaidi. Lakini ukiweza kuyaona mambo kwenye macho mengine ya ndani ya kimungu, utapata tumaini. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umeona mwisho wako leo ambao unakuja kutokea baadaye, unaweza kuishi kwa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeona unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaona utakapokuwa baadaye. Kwa hiyo hata kama dunia hii ina depress, dunia hii inakuchanganya, dunia hii haieleweki, au wewe mwenyewe kwa nguvu zako ukijiangalia kwa kutumia nguvu zako huwezi, lakini kwa sababu umeangalia vision yako inakwambia tofauti na ukaisikiliza na ukaifuata, utapata tumaini. Na ndiyo maana ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya imani ni kutupa tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kule mbele, tutaona muunganiko wa hivi vitu viwili vizuri. Sehemu ya B ni kwa namna gani maono huweza kutusaidia kufanya maamuzi.
Ni kwa namna gani maono yatakusaidia kurahisisha maamuzi yako. Maamuzi ni zawadi ambayo Mungu amempa mwanadamu. Kwa sababu tunasema ni zawadi kwa sababu mwanadamu amepewa uhuru wa kuamua chochote anachotaka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakuwa dikteta wa kutufanya sisi kama robot, kama ambavyo mwanadamu leo hii anajaribu kutengeneza robot. Robot haitakuwa mwanadamu hata tufanyeje, kwa sababu haina uhuru wa kufanya maamuzi yake. Ni lazima robot uiprogram ifanye kile unachotaka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo robot ni program ambayo wewe unaitengeneza, unasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Inapokea maelekezo kutoka kwa mwanadamu ambayo yamekuwa automated kwa program. Kwa hiyo haitawahi kuwa na uhuru wa kufanya chochote inachotaka yenyewe. Lakini mwanadamu akapewa huo uhuru. Kwa hiyo inaitwa ni zawadi, inaitwa ni gift, inaitwa ni zawadi kwa sababu ni kwamba mwanadamu ni huru. Ni kama Mungu alimfananisha mwanadamu na yeye kwamba na wewe uwe kama mimi, fanya unachotaka. Lakini zawadi hii yaweza kuwa ndio laana kubwa kabisa aliyopewa mwanadamu, kwa sababu ndiyo pia inayoweza kuamua kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo unaweza kuamua kumtukana Mungu, no problem. Kwa hiyo kama maisha haya tunayoishi yangekuwa ni yana manual, yana maelekezo ya namna ya kuyatumia maisha, kama ambavyo tulivyo na vyombo vya elektroniki kama redio, kama unaponunua simu unakuta kule ndani kuna kijitabu kinakuelekeza kwamba simu hii ukitaka kufanya hivi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo na maisha yangekuwa na manual, basi pengine maisha nayo yangekuwa rahisi sana, kwamba si ungesoma tu manual ukafuata. Kwa hiyo Mungu hakufanya hivyo. Mungu hakutoa manual akamwacha mwanadamu atumie uwezo wake wa kuamua. Kwa hiyo wanasema, waliofanya research wanasema kwamba kwa siku mwanadamu anafanya maamuzi kuanzia 7,000 mpaka 10,000 mpaka siku iishe. Kwa sababu kitendo cha kunyanyua mguu huu kakanyaga hapa ni maamuzi. Kwa nini umekanyaga hapa na sio hapa? Asubuhi umelala, kitendo cha kusema nifungue macho niamke ni maamuzi. Wengine huwa wanashindwa kabisa kutoka kuamka pale kufumbua macho. Kuna kipindi nakumbuka macho, niliamka nakuta macho yangu kama kwamba kuna kitu kimeweka kama nta fulani imegandamiza macho, hayawezi kufunguka kwa sababu ya usingizi mzito. Unajua ukilala usingizi mzito macho huwa yanafunga. Kama ulishawahi kulala usingizi mzito kabisa ukapotea kabisa ndani ya usingizi.
Kuamka asubuhi hata macho unaweza ukashindwa ukapata shida kuyafumbua. Kwa hiyo kile kitendo cha kuamua ufumbue macho ni maamuzi. Unaweza ukasema, na ukishafumbua kutoka pale kitandani, na wengine wakati wanaoishi kwenye sehemu za baridi ni issue kutoka kitandani mpaka ushuke pale chini, na hiyo ni 9. 10 kwenda kuoga maji ya baridi kutoka. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni mifano ya maamuzi ambayo mwanadamu anayafanya kila siku. Wengine kuoga huishia kupiga passport tulikuwa tunaita wakati tunasoma. Maana yake ni baridi kiasi kwamba kuweka maji hapa kichwani hapa unasikia kichwa kama kina freeze. Kwa hiyo unaishia kufanya hivi humu kwenye kwapa humu unavaa shati. Kwa hiyo tuna kitu kimoja tunasema decision makers, waamuzi. Hata kwenye maorganization wanasema kwamba hii bwana hii inahitaji ipelekwe kwa wafanya maamuzi. Lakini kawaida ni kwamba kila mwanadamu ni decision maker. Kila mtu anafanya maamuzi. Kwa hiyo kufanya maamuzi sio professional ya mtu fulani. Hakuna utaalamu wa kusomea kufanya maamuzi. Kila mtu anafanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi ni kitu complex, yani ni kitu kina challenge nyingi. Kwa sababu huwezi kufanya maamuzi mpaka uwe na taarifa za kutosha. Kusema huyu mwizi, ufike umesema kwamba huyu ni mwizi, mahakama inaweza ikakaa hata mara 200. Ile tu kusema kwamba huyu kweli kaiba. Kwa hiyo inahitajika taarifa nyingi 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 zikae pamoja na zote ziendane kuthibitisha kwamba kweli maamuzi yawe hivi. Kwa hiyo maamuzi, ugumu wa maamuzi ni kwa sababu kila unapotaka kufanya maamuzi unakutana na uchaguzi, kuchagua kwamba ni hili au hili au hili au hili. Kwa hiyo ugumu wa kuamua sio kuamua. Ugumu ni uchague lipi. Kwa sababu majibu yapo, ila sasa uchague lipi. Majibu aidha ni ndio au hapana, sawa, hapana. Lakini uchague lipi? Ili uchague lipi unahitaji sasa uwe na taarifa za kutosha. Na maamuzi ni kitu hatari kwa sababu ukishaamua kitu, kinachobaki ni kukaa na kusubiri kuyaishi matokeo ya maamuzi yako. Ukifanya maamuzi leo, kinachobaki yakishaanza kutekelezeka, unabaki kusubiria kuishi kwenye matokeo ya maamuzi yako. Kwa hiyo hicho ndicho kitakuwa kitu kigumu na ndicho kitu kinachofanya kuamua kuwa ni jambo wanasema critical, yani kwamba ni muhimu kwamba akili yako yote iwepo pale. Kwa sababu moja, ukisha kufanya Unakaa pembeni unasubiria iitike kule nyuma. Je, uko tayari kuyaishi matokeo ya maamuzi yako? Na siku zote yakishaingia kwenye utekelezaji huwezi kuyabatilisha tena. Binti, ulifika mahali pa kuchagua. Nikutana na kijana au kijana, ukafika kwenye pointi ya kuchagua kwamba nifanye hiki kitendo au nisifanye. Ukishaamua tu nafanya. Baada ya hapo kinachosubiriwa ni matokeo ya maamuzi yako. Hakuna mtu mwingine atakayeyaishi yale matokeo. Itabidi wewe ndiye uyaishi. Kama ni mtoto anazaliwa kwenye kile kitendo, ni wewe ndiye atakayehusika. Kama ni aibu itakuwepo kutokana na hiyo kitendo, ni wewe ndiye utakayebeba. Kama ni matusi, kama ni chochote ambacho kitatokea kwa sababu ya jambo hilo, wewe ndiyo utakayebeba. Kwa hiyo leo hii uko hivyo ulivyo, au mimi na wewe tuko hapa tulipo, au sisi ni jumla ya maamuzi yetu ambayo tulikushawahi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. You are the total sum of your own decisions. Sio zaidi na sio pungufu. Maana kila maamuzi uliyowahi kuyafanya uli experience matokeo yake. Kwa hiyo maamuzi yetu yanatujenga, maamuzi yetu yanatubomoa, maamuzi yetu yanatufanya tuonekane hivi tulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanya maamuzi ni jambo, sio jambo rahisi, sio jambo la kujitoa ufahamu wako. Ukikubali kuweka ufahamu wako pembeni wakati wa kufanya maamuzi ya msingi, ukaamua kutumia kitu kingine, ukaamua tu kutamani, ujue matokeo yake ndiyo yatakayokujenga, ndiyo yatakayokubomoa. Kwa hiyo maamuzi ni lazima yafanyike wakati mwafaka, mahali sahihi, na ukiwa na watu sahihi, mtu au watu sahihi, kwa sababu kile utakachokiamua kitaenda na wewe kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo ujiulize kwamba niko kwenye wakati sahihi wa kuamua hili jambo, niko mahali sahihi Niko na mtu au watu sahihi wakati wa kuamua hili jambo? Kwa hiyo hakuna kutesti kuamua. Kuamua ni kuamua, hata kama utaamua kutesti tayari ni maamuzi. Kwamba na testi tu lakini full swing itakuwa baadaye. Tayari ni maamuzi. Mlevi au mtu ambaye unamuona leo hii anavuta dawa za kulevya, namna alivyoanza ukifuatilia, pengine alianza na kupiga pafu moja la bangi au la glasi moja ya pombe. Ndio yalikuwa maamuzi ya mwanzo. Kwa hiyo kila jambo lina mwanzo wake, na mwanzo huo lazima kuna maamuzi yalifanyika. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba maamuzi haya na test. Ukishafanya, hata kama ulikuwa una test, uwe tayari kuyaishi matokeo yake. To live the consequence. Kwa hiyo mlevi huyu unayemwona leo, mvuta dawa za kulevya unayemwona leo, asinge testi ile siku, asingekuwa pale alipo. Bahati mbaya sana vijana, na natamani mchungaji, hili linaweza ikawa haliwafai hawa kwa sababu hawa wameshapita kutesti vitu. Wapo ambao ndo wanaanza, wako form 2, form 2, form 3. Ni kipindi cha vijana kutesti vitu, wakidhani kwamba ni kutesti tu. Nakumbuka tukiwa sekondari, mimi nilikuwa na marafiki. Marafiki zangu walikuwa ni walevi, tunakaa nao chumba kimoja. Kuna kipindi ilikuja pombe fulani hivi ya watoto au ya vijana, kwamba pombe ile ilikuwa sio chungu, ilikuwa inaitwa red something, yani ilikuwa ni kama nyekundu. Yaani ukionja usikii pombe, unasikia ladha ya soda tamu. Kwa hiyo vijana wengi walibebwa katika kutesti ile kitu, na wengi walijifunza ulevi kwa ile pombe. Shuleni, tuko shuleni na walimu ni wakali kama nini, lakini bado vijana waliingiza hizo pombe kwenye mabweni. Shukuru Mungu, kama nilivyosema mwanzo, mimi nilikuwa na focus ya ajabu sana. Kuniondoa kwenye ile focus ilikuwa ngumu sana. Na ni kwa sababu nilianzia huku chini kabisa, nilikuwa chini huku primary. Ilikuwa ngumu kuniondoa kwenye ile focus, kwenye ile target ile. Kwa hiyo hata unipe nini. Kwa hiyo mwisho wa siku walichoona nipendea mimi ilikuwa tu ukija na story za masomo umenipata. Hata kama ukiwa mlevi ni rafiki yangu, mlevi ni rafiki yangu. Lakini ukija na habari nyingine ni ngumu kunipata, kwa sababu tutaenda baadaye nitakuacha mimi nitarudi kwenye issue zangu. Kwa mara nyingi walikuwa wananitafuta mitihani imekaribia ndio wanakuja. Wengine wanakuambia bwana leo naomba tukeshe. Kwa saa nyingine una sacrifice, unaona ngoja tukeshe. Anakununulia kahawa pale, mnakesha naye, unamuelekeza, kesho yake mnaingia kwenye mtihani. Anaibuka na tano zake ngapi zake, basi memaliza. Kwa hiyo umri wa kutesti mambo. Naona muda wetu umeenda kwa sababu pia tulichelewa kuanza. Kwa hiyo labda kwa haraka haraka tu nifikie hapa.
Kwa hiyo pengine nikwambie kitu hiki kwamba pengine leo uko half time. Nadhani wote tunaifahamu, kama unafuatilia michezo wote tunaifahamu half time, mapumziko, kipindi cha mapumziko. Mapumziko huwa ni kipindi cha kocha kukutana na wachezaji wake baada ya kumaliza ungo ya kwanza. Kwa hiyo wanakutana, wanakaa, wana review ule mchezo ulikuwaje, dakika 45 zimeendaje kwa wale wachezaji wa mpira wa mguu. Kwa hiyo kocha anaweza akafanya mabadiliko mbalimbali kwamba hapa fanya hivi, hebu rekebisha hapa, naona game iko hivi, naona unapanda sana leo, game ya leo sio ya kupanda sana. Kwa hiyo pengine leo Mungu amekuleta kwenye kipindi cha mapumziko, uko kwenye half time ili kuweza kuangalia pengine kwenye game uliotoka umefungwa sana, kwamba adui amekufunga mabao mengi tu. Lakini semina hii pengine Mungu anataka uitumie kama half time ambayo wachezaji huitumia, kwa maana kwamba unaweza kufanya marekebisho. Na tumeona timu nyingi zimeenda half time, zimefanya marekebisho, zimerudi, zimebadilisha mchezo. Kwa hiyo tunayo fursa ya kufanya mabadiliko kwa haya tunayoyasikia. Bado tuna safari ya kujifunza haya. Nadhani tuko hata robo tu. Katika ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 na ule mstari wa 12, Paulo aliongea kitu cha msingi ambacho kila kijana, kama neno hili kuna mahali unaweza ukaliandika, kila ukiamka asubuhi ulisome. Kila asubuhi unapoamka, unapoondoka kwenda kwenye shughuli zako, ulisome. Akasema vitu vyote ni halali kwangu, lakini sio kila kitu kina manufaa kwangu. Vitu na nia pili B, vitu vyote ni halali kwangu, lakini sitafungwa na kitu chochote. Wewe ni free agent, you are free being. Wewe uko huru kula chochote, kwenda popote, kufanya chochote, kuwa chochote unachotaka wewe. You are free. Lakini Paulo amesema kila kitu ni halali kwangu. Kama wewe ambao unaweza kusema leo kwamba niko huru, naweza kufanya chochote, ni halali kwangu kufanya. Lakini sio kila kitu kina faida kwako. Lakini akaenda ile strong zaidi akasema kila kitu ni halali kwangu, lakini siwezi kufungwa na kitu chochote. Hii statement ya pili ni strong zaidi kuliko ile ya kwanza. Sitakuwa mtumwa wa kitu chochote. It cannot be controlled by anything. Hakutatokea kitu chochote kinifanye kama kwa remote namna hii. Chochote, Paulo anasema. Hata kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe kina fedha nyingi, kiwe kina chochote, kiweje, hakiwezi kunicontrol kama remote. You cannot be controlled by money. You cannot be controlled by sex. You cannot be controlled by anything. You are a free human being. This is a very strong statement. Yaani hii ni statement ya msingi. Watu wengi imewashinda. Wanaishi kwa kutegemea watu wengine wawafanyie maamuzi. Mimi binti siwezi. Nikikataa nani atanilipia kile chumba? You are free. Huwezi kuwa kufungwa na kitu chochote. Sio mtu anakulipia kodi ya nyumba, sio mtu anakulisha chipsi, kwamba nikiacha nani atanilipia, nikiacha nitakula nini? Ndiyo maana ya hii statement ya O, ya kutokufungwa na chochote. Achia mbali kwamba hakina faida, lakini ninapaswa kufanya maamuzi mimi kama mimi kwa kuangalia kwamba hiki ninachokitaka, je, kinasaidia kuelekea kwenye lile kusudi, kwenye ile destiny, ile hatima ambayo Mungu amenionyesha. Wezi. Kila anasema shetani alinipitia. If you have this statement, umeiandika moyoni mwako, hakuna shetani kukupitia. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Hayupo. Devil knows. Shetani hakukatazi kufanya mambo mabaya. Yaani hakufanyi ufanye mambo mabaya hata siku moja. God, the devil wants you to do very good things. Anataka ufanye vitu vizuri kabisa, lakini ambavyo sio sahihi, not the right one. Anataka tu kukeep busy na vitu vizuri, lakini ambavyo sio sahihi. Unajua kuna kitu sahihi na kitu kizuri. Kwa hiyo kila sekunde ya maisha yako unahitaji kufanya kitu sahihi, sio tu kizuri, sahihi. Kama tunataka kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi ni kuamua kama alivyosema Paul. Paul pamoja na utume wake, lakini aliamua kutumia hii statement kujilinda mwenyewe. Sio kwamba hapa alikuwa anasaidiwa na Roho Mtakatifu. Ni statement ambazo alikuwa na declare and decree. Una declare na una decree kwamba Kamwe mimi huyu sitafanya hiki. Na ikasimama na ikakaa, hutafanya. Kama hujawahi kufanya hayo maamuzi ya namna hiyo, utaendelea kuanguka na kusimama, anguka, simama. Kuna somo moja niliwahi kufundisha hapa, linaitwa, nilisema kwamba kwa sababu ya ugumu wa translation tuliite character, hivyo hivyo. Character kwa nani rahisi, tafasiri rahisi ni msimamo. Do you have character? Have character. Kama hautatengeneza msimamo kwenye maisha yako, hata kama ukiwa askofu mchungaji, kama huna character, you fall like flies. Na nilitoa definition ya character ngumu fulani, nikasema character ni kujifungia kwenye gereza lako mwenyewe, ni wewe mwenyewe ukajihukumu na ukajipeleka gerezani mwenyewe, ukafunga mageti ya gereza mwenyewe, na ukachukua funguo zile za gereza ukaenda ukazitupa kwenye shimo ambako hakuna mtu anaweza kuziokota, labda shimo la choo, alafu hakuna mtu anaweza kufungulia uliko ndani, ukabaki mle ndani. Ndiyo maana ya msimamo, kwamba mimi nitakuwa hivi, ukawa mle ndani. Hata kama utawaona wengine kule nje, utawaona tu huko ndani, utatokaje? Utaona wanafanya wanachokifanya, lakini huwezi, kwa sababu ulishajifungia in your own prison of your own conviction. Huwezi kutoka. That is character. Ndivyo unapoweza kuyaishi haya maneno ya Paulo kwa namna hiyo. Ni lazima kuwa na msimamo wa namna hii. Kwa hiyo maisha yanataka uchague kile unachokitaka ambacho ni chenye manufaa kwako. Kwa hiyo Mungu atupe nafasi, siku nyingine tutaendelea na je, utajuaje kipi kina faida kwako? Kwa hiyo tutaendelea tokea hapo kwenye kipindi kingine. Mungu awabariki.